Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe juu ya nafsi yako na roho yako na mwili wako. Ni mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo Allistah Albano kutoka katika Gombo Maranatha Church, Lumumba, Kidimu, mkoa wa Pwani, Tanzania. Umekanyaga wapi au umekanyaga nini? Kichwa cha somo letu la leo ni hicho. Umekanyaga nini au umekanyaga wapi? Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 3, maneno ya Mungu yanasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Sasa watu wengine kwa kutokujua, kwa bahati mbaya, wanafurahia tu kwamba nimehamia mji mpya au ofisi mpya au shule mpya au chuo kipya au katika shughuli umeingia katika umepata shamba jipya au kiwanja kipya, na unafurahia tu umepata hapo, na unasema ninakanyaga hapa kwa Yoshua 1 sura ya kwanza mstari wa 3, lakini uulizi umekanyaga wapi au umekanyaga nini? Tunaenda katika kitabu pia cha Mwanzo sura ile ya 4 na mstari ule wa 10 hadi wa 12. Maandiko yanasema hivi, akasema, umefanya nini? Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Unasikia hapo, sauti inamlilia kutoka katika ardhi. Ule mstari unaofuata wa 11 sasa, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Mstari wa 12 unasemaje? Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kwa hiyo inawezekana umenunua ardhi kihalali au umelisi ardhi kihalali, umeenda kwenye ardhi ambayo hujui kilichofanyika juu ya ardhi kabla yako. Kwa hiyo unashangaa, kuna watu nimekutana nao katika maisha wanasema katika huduma ambayo unafanya, wanasema tulipohamia kwenye mji mpya, mfano mwingine anasema nilipokuwa naishi Dar es Salaam kabla sijahamia huu mkoa wa Pwani, nilipoingia katika huu mtaa unaitwa Lumumba, nilikuwa na magari, nilikuwa na nyumba nzuri, nikaja nikajenga tena nyumba yangu nzuri huku, nikajua nimepata mahali pa amani na ustawi. Lakini baada ya kuhamia nilianza kupoteza gari moja baada ya lingine, na mwisho sasa hivi hana hata gari moja, anakimbizana na bodaboda kuomba msaada, hata mwingine lift, hata nauli hana, kurudi mjini. Lakini kuna mtu mwingine pia akanambia alipokuwa anaishi katika mji wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, alikuwa akipata tenda ama zabuni za kazi zake mbalimbali mpaka kwenye taasisi makubwa ya kiserikali na watu binafsi. Lakini baada ya kuhamia katika mji fulani, na ndio mji unaozungumza pia Lumumba, alipohamia katika mji huu, hiyo biashara imekufa, hapati hata tenda moja, na anakaa kwenye nyumba yake nzuri tu ya maana na familia yake, lakini kila kitu kimekufa. Na sasa hivi ile kazi aliyokuwa anaifanya inampa zabuni au tenda ameiacha. Amekuwa saidia fundi, na baada ya kuwa saidia fundi amekuwa mlevi mbwa, anakunywa pombe. Anaambia mchungaji, kuhani, nashindwa, nimeshangaa, nimepoteza vyote tangu nimehamia kwenye mji huu. Kumbe ile ardhi aliyohamia imeua. Hii ardhi ina damu inaolalamika, hii damu inalia, ina maombolezo, ina mishiba, inaua, ina roho za chuma ulete, ina ufilisi, ina umaskini, ina ufukara, ina maisha ya mwingine. Amesema alikuja ana tabia za uzinzi, uasherati, amekuwa mzinzi, amekuwa mwasherati mpaka anashindwa kukaa na ndoa yake, ameparaganyika. Kuna wengine ananiambia mpaka ameacha familia. Kuna mwingine baada ya kupata kazi katika ofisi fulani akafurahi, ametoka chuo, amepata kazi nzuri, akamfurahia kazi. Baada ya kuingia kwa muda, hakuchukua hata muda, kapata ajali, amekufa, ameshika. Na acha watu kwa tunashukuru mtoto amepata kazi nzuri, amekufa. Huyu ni katika mtaa mwingine na katika mji mwingine tunakutana haya mambo. Kumbe ni ile ardhi imemkataa. Ile ardhi inasikia, ile ardhi unapoisemesha, ile ardhi kuna sadaka zinatolewa pale. Hata muda mfupi kabla sijatoka katika shughuli zangu za hapa na pale, nilipotoka na gari napita mtaani nakuta kuna njia panda, kuna vyungu vimevunjwa asubuhi. Ina maana vilivunjwa usiku. Kuna mtu alitoa kafara na kuna maneno ametamka juu ya ile ardhi kwamba najua hapa watu wanapita na magari yao, hapa wanapita kufunga maisha yasiendelee, kuvuruga maisha ya watu wengine. Kwa hiyo nazungumza na mtu fulani mahali ulipo katika jina la Yesu kwamba usifurahi tu kwenye mji mpya, usifurahi kupanda cheo, usifurahi kuhamishwa mji kwenda mji mwingine. Unapoingia katika mji wote au unapoenda kuchukua frame ya biashara katika eneo fulani la kibiashara, hakikisha kuna maandiko ya Mungu unaweza kuyasimamia ili kutakasa ile ardhi na kuiponya ile ardhi na uweze kuimiliki katika roho na kweli. Nisikilize mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Nazungumza kitu ambacho inawezekana una mali unapitia, inawezekana kuna unapita hapo, kuna watu wamepoteza ndoa zao, kuna watu wamepoteza wazazi wao, kuna watu wamepoteza watoto wao, wamepoteza wapendwa wao kwa sababu tu ya ardhi iliwatapika ikawakataa. Umekanyaga ardhi ya Kaini, Wengine wamekuwa wanatoka hapa na hapa na hapa na kwenda wanahamahama, wanatangatanga kila mahali. Kuna mtu ameambiwa kwamba utatembea mpaka mwisho wa maisha yako, tangu babu, tangu bibi mpaka mjukuu, wamekuwa watu wakihamahama. Roho ya Kaini inafuatilia kwa sababu wamekanyaga ardhi ya Kaini iliyokwisha laaniwa. Lakini leo tuna jinsi ya kutoka kwenye hizo laana. Wagalatia 3:13 inatuambia Kristo anaweza kututoa katika hiyo laana kwa kuwa yeye alifanyika laana kwa ajili yetu alipoangiwa kwenye msalaba. Kwa hiyo kwa neno lake Yesu Kristo unaweza kutoka pale, lakini pia kutakasa na kuponya ardhi kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Yeyote ambaye amefanyika kuwa kuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo, unaweza kutumika kuomba hiyo, na kama huwezi, unatafuta watumishi kwa kweli ambao wanaweza kukuombea. Si swala la kuchukua udongo au maji au machumvi na vitu vingine kusaidia kubadilisha, lakini kuna maombi pia vinaweza vikatumika, kwa sababu vitu vyote vinaruhusiwa kutumika, vina utumishi wa Mungu vinaweza kutumika kwa mapenzi ya Mungu vizuri, ukatumia kwa kuomba. Lakini kikubwa ninachotaka nikwambie, neno ndilo lina nguvu zaidi. Neno la Kristo likitumika linaweza kuponya, linaweza kufufua, linaweza kukomboa na kutakasa. Nimeombea mtu California, Marekani, nakumbuka kwa njia ya mtandao, akafunguliwa na akapona. Sijai kuona sura yake, lakini amefunguliwa na akapona. Nimeombea mtu kutoka Tokyo, Japan, Kobe Nagasaki huko Japan pia amefunguliwa na akapona. Na akamshuhudia Mungu akasema, nimepona kupitia mtandao, nimekusikia mtumishi na nimeona na nimekufuatilia katika vipindi na nikafunguliwa nikapona. Kwa hiyo Mungu anaweza, yaani tunaweza kulituma neno lake likafanya kazi popote. Kwa hiyo ninapozungumza na wewe, ninapokufundisha habari hii katika jina la Yesu Kristo, nakwambia kwamba inawezekana umekanyaga mahali ambapo sio salama, hakuna baraka. Kumbuke wakati Ibrahim na ndugu yake Lutu walipokuwa wanatoka, wakagawanya mitaa, mmoja akasema mimi nakwenda huku, nani akachagua Sodoma na Gomora, Lutu akaenda sehemu ambayo kumbe ni nchi iliyokwisha laaniwa, yenye ufuska, yenye uovu uliokithiri, ambapo mpaka wanataka kubaka mpaka malaika. Hakuna kumbuka kusoma msomaji wa Biblia. Mwenzake akaenda kwenye nchi ambayo ilikuwa ya kawaida tu, sio ya kawaida, lakini ndio ilikuwa ina ustawi na baraka na ustawi wa Ibrahim. Kwa hiyo kabla ya kwenda katika mji wote au katika kuanzisha biashara yote mpya au jambo jipya, mshirikishe Roho Mtakatifu, muombe Roho Mtakatifu, muombe Yesu Kristo atakufunulia wapi pa kwenda na jinsi ya kufanya biashara yako ama shughuli yote unafanya. Pamoja na hayo, hapo ulipo hujachelewa. Ninaweza kukuombea kwa nafasi ya Kristo aliyojalia kukuombea hapo ulipo ufunguliwe na utoke katika hizo laana na hivyo vitu vigumu ambavyo umefungiwa kule, na nitakuongeza neno la ziada litakalo kusaidia kwamba hapata kuwa na mtu yote atakayesimama mbele yako siku zote maisha yako. Kama alivyokuwa na Musa ndivyo atakavyokuwa naye Yesu Kristo. Angalia kitabu cha Yoshua sura ya kwanza hiyo hiyo na mstari wa 5, niongeze neno la kukusaidia. Imeandikwa hivi: hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Siku zote za maisha yako. Wewe unaniangalia, wewe unanitazama pale ulipo, hatakaweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia, sitakuacha. Nachokifundisha nimefundishwa na Roho Mtakatifu, nimefundishwa na Bwana Yesu Kristo, nimekutana navyo na sijakata tamaa na sijaogopa, na nilipothubutu kufuata kile ambacho Roho Mtakatifu ananiongoza na Yesu Kristo, nimeona mpenyo, nimeona kuchomoka, nimeona kasi ambayo Mungu ananifanyia. Na hata wale waliokuwa ni watesi na adui wanasema Mungu wako ni tofauti, na ambaye Mungu ni wa pekee, Mungu wa Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Na wewe pia kule ulipo, katika taifa lolote, katika bara yote, katika nchi yote, katika kijiji chote, katika kitongoji, mahali popote unapotutazama pale ulipo, kwa jina la Yesu Kristo nakutamkia, tumia maandiko ufunguliwe na upone, utoke katika vifungo na nira ngumu ambazo adui alikuwa amefunga, kutoka katika hiyo ardhi iliyolaaniwa. Hiyo ardhi iliyolaaniwa inaweza kufanyika kuwa baraka. Nitakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nikiitakasa hiyo ardhi, na wewe utakapokuwa kwenye nchi ulio, unakushauri fika kwenye hilo eneo lako la biashara, au hiyo ofisi yako, ama hilo duka lako, ama hilo shamba lako, au hicho kiwanja chako pale ulipo, kanyaga, vua viatu vyako, kanyaga hiyo ardhi, afu ambie ninakanyaga hii ardhi kwa Yoshua 1:3 na Yoshua 1:5 na kwa Galatia 3:13, ninatoka kwenye laana za kina Kaini na Abel, ninatoka kule za Kaini aliyemua ndugu yake Abel, ninatoka huko na ninafanyika baraka. Na hii ardhi naitamkia kustawi, na hii mifugo ambayo ninafuga naitamkia ustawi, haitakufa kufa bali itazaa na kufanikiwa kwa nguvu ya neno la Kristo. Unapotamka wakati huo, unapotamka hakikisha kwamba umefanya toba ya kweli kutoka ndani. Mwambie Bwana Yesu, naomba rehema, ninatubu kwa ajili ya nafsi yangu, ninatubu kwa ajili ya roho yangu, mwili wangu, ninatubu kwa ajili ya kila sadaka na kafara na matambiko yaliyofanyika juu ya hii ardhi ninayoikanyaga sasa. Ninaomba rehema Kristo, ikiwa nami nilishirikishwa ama kwa kujua kutokujua, nilipofunga magano na mikataba na watu wa mji huu wa kigeni, ninaomba Yesu rehema. Unamwambia Mungu katika maneno ya kuongoza. Ukishaomba hiyo toba inayogusa ndani ya moyo wako, alafu unamwambia sasa, Yesu Kristo, nakanyaga hii ardhi pamoja nawe Yesu Kristo, kwamba ninaenda kumiliki na kutawala kwa nguvu ya jina lako Yesu Kristo. Ninaondoa roho za kufa kufa na kuzaa mapooza. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22. Naondoa roho za kuzaa mapooza na kufa kufa mahali hapa kwa jina Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Na unatamka na inakuwa.
Naenda nikuombee sasa kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninaomba kwa ajili ya watazamaji na mtazamaji waliosikiza na kutufuatilia popote alipo katika uso huu wa dunia, ya kwamba kuna mahali alikanyaga mambo yake yakakataa, hayaendi, hayastawi, hata ndoa ikatetereka, wengine uchumba ukavunjika, wengine ndoa ikavunjika, wengine wakazika, wamechoka kuzika, kila leo wanazika huyu, wanazika yule, mwisho wanaona kama kila wanapokwenda ni laana, na kama wanatembea na hiyo laana. Bwana wa majeshi walio hai, kwa mamlaka ulionijalia, nasimama katika nafasi ya kikuhani ya kifalme nikitoa amri na agizo, hiyo nchi yenye kuzaa mapooza na kufa kufa leo, kwa Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19, haitazaa tena milele kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa mamlaka ya kikuhani ya kifalme iliyo ndani yangu, nikitembea katika Yohana 14:12 uliponiambia, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo, kwa kwenda kwa Baba. Ninafanya hizo kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nikitangaza popote katika uso wa dunia hii, maadamu mwanadamu anaishi amekanyaga, hiyo ni taifa lolote, nchi yoyote, bara lolote, kisiwa chochote, na kutamkia kufunguliwa kwa hiyo ardhi. Sasa utakapokwenda kuanza biashara yako na jambo utakwenda kulifanya, utafanya kwa ustawi, utafanya kwa mafanikio, utafanya kwa kuinuliwa kivyote, na mpaka watu watakushangaa. Na ninaomba uwe mwepesi wa kutoa shuhuda kupitia kwenye channel yetu na kushuhudia kile ambacho Yesu amekufanyia, ili iwe msaada kwa wengine wapate kusadiki kwamba Yesu anafanya na hajawahi kufungwa na mipaka ya kijiografia, ya kisayansi, ya kimila, ya kidesturi, ya kitamaduni, ya mifumo yote ya hii dunia. Yesu Kristo anaweza kupita kokote na kuleta mabadiliko ya kiroho, nafsi na mwili kwa yeyote anayemwamini. Ameanza kwangu, na kwa mwingine, na anayefuata leo ni wewe. Nakwambia hivi leo tunapoomba na wewe, amini tu, huo mlima uliokuwa mbele yako utakuwa kama kichuguu, utapita na utasonga mbele, na ushuhuda wako utakuwa umekamilika utakaposhuhudia kile Yesu alichokuwa amefanya kwa damu yake na kwa jina lake Yesu Kristo. Nikusomee kwa uangalifu pia huyo wa Galatia 3:13 ili kusaidie pale utakapokuwa unasoma uamini kwamba huyo anayefanya ni Kristo Yesu na wala sio kuhani Alisa, kwa damu yake Yesu Kristo na kwa jina lake Yesu. Kwa Galatia 3:13 ni neno la Mungu aliye hai, inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikae juu ya mti. Mstari wa 10 unasema, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo pokea imani, pokea baraka za Ibrahim juu yako, juu ya nafsi yako, juu ya mwili wako, popote uliko katika uso wa dunia, popote katika taifa lolote, katika nchi yoyote, katika bara lolote, kwenye eneo lolote ambalo linaonekana limekufa, natangaza kuwa hai kwa mamlaka ya kikuhani ya kifalme ya jina lake Yesu Kristo. Mimi kuhani wa kifalme kutoka kanisa la Gombo Maranatha, Gombo Maranatha Church nchini Tanzania, Lumumba Kidimu, mkoa wa Pwani. Uwe na amani na siku njema siku za maisha yako. Amini tu, Bwana ametenda. Haleluya, amen.